Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Akitoka hapo akifika hapo kona anachukua Mungu utanisamehe kwa kweli. Huyo anaanza mtani kuwarusha roho, mtatuua. Tuna roho na sisi. Ndio wanaangaliaga hizi nyimbo zilizoingia. Kuna nyimbo moja anaanza kusema uchuchu. Uchuchu. Alafu ananyanyua kiuno anapiga uchu uchu. Sasa unakuta mwanamke mwenyewe Mungu kamjalia kama fuso la kumwaga mawe. Basi akipiga uchu uchu na moyo kutu tu. Sema la ilaha illa Allah. Kwa mavazi yana mavazi na ndio maana Mwenyezi wanawachuoni wakatueleza hakuna mtu atasema yeye ni Muislamu kwa ajili ya mavazi. Mavazi kazi yake ni stara, lakini hatutaamini ya kwamba wewe sasa ni Muislamu unayeaminika wetu kwa sababu unavaa majuba. La, juba haitaaminisha kwamba sisi tuamini wewe ni mcha Mungu. La tufashini bitayalisi wal khuli. Kam min tayalisi suku ajram. Usinidanganye mimi kwa sababu ya mavazi yako. Mfano wa majuba, kuna wanawake wanavaa majuba, ukikutana naye samahani sijakusema wewe unavaa, na nasema tukijihisi ndio wewe acha. Sema la ilaha illa Allah. Unakuta mwanamke amevaa juba. Na nazungumza wanawake kwa sababu wanawake ndiyo dunia. Kama sio wanawake dunia kwisha. Mnaotuona hapa wanaume tunaoga kwa sababu yenu. Tunavaa nguo kwa sababu yenu. Sio unaona wengine wanapigana shaba, Mungu amsamehe. Kwa sababu ya nini? Na uchawi wa kwanza kuanza kutumika duniani, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Jambo la kwanza walipofundishwa uchawi hawa binadamu, wakafundishwa jambo la kwanza namna ya kufarikisha baina ya mke na mume. Yaani uchawi wa kwanza ilikuwa ni kwenda kutenganisha ndoa, watu wawili wenye kupendana, kisha ndio kaanza kutumika uchawi. Na ndio maana unaona mapenzi yana nguvu. Sishangai hujawahi kupenda wewe. Waulizi waliopenda, unaweza kuwa kama zezeta. Unalia na bebi wangu. Bebi umeniacha bebi. Mapenzi. Mwanza mna mfano mzuri, sitaki niseme kwa sababu sio ya kuzungumza, ni mambo machafu. Sasa kama unafika tu unachukua silaha unamuua mtu ambaye ungeweza kumwambia bwana, hapa tulipofika panatosha, nenda kwenu na mimi nibaki kwenu. Umemkatisha, hujui kama na watoto leo wanahangaika. Ni mapenzi. Na hakuna asiyependa, hata huyu awe shehe awe mchungaji, asipende mwanamke. Ndio pale mimi naangalia nikasema mashehe kwa kweli, mashehe anapenda wanawake, atakuwa kuni zenu. Na waangalia haya, sisi tukiwa kuni zenu, wewe unafikiri kuni na sufuria viungui vyote? Mnajidanganya. Kama mimi nitakuwa kuni, wewe sufuria, wote tunaungua. Tena unakuta mashehe ni kuni zetu. Kuni na sufuria vyote vinaungua, na sio uongo. Kwani namuonaje sufuria ina masiri? Nafikiri masiri yanajipeleka. Kuni inaisha na sufuria inafanyaje? Inaisha. Ngoma draw, Simba na Yanga 2-2. Sasa mavazi anasema kuna mtu unamkuta amevaa juba, unasema huyu ametoka kuongea na Jibril. Lakini huyo huyo usiku anageuka nyau. Nyau nyau. Tena kama ukimuona unamwona cheza ye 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 huyo huyo huyo. Mtu mzima anatoka kokoroko. Peperu peperu. Puka puka kwa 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 anawanga zile juba za mchana kafanyaje? Kazi sawa. Lakini kuna wengine wanavaa juba, anasema kama tayalisi, anasema la tufashini mitayalisi wal khuli. Kam min tayalisi suku ajram. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi zizam. Unapowatazama watu hao, anasema usidanganye mimi kwa ajili ya mavazi yako. Ni wangapi wenye kuvaa mavazi kama hayo hali ya kuwa hawavai kwa sababu ya imani? Wengine wanavaa na ukurutu. Asipovaa juba ukurutu utafanya nini? Utaona. Wewe unasema yule shekati tunamuona na juba, hakuvaa kwa sababu ya ushekati. Kavaa kwa sababu na ukurutu mwili mzima. Asipovaa hijabu ukurutu utaonekana. Ndio unakuta naye anapepea salamu alaykum. Wanajua imani, kumbe ukurutu unamsumbua.
La ilaha illa Allah. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi shaysab. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi yao utasema ni watu wa peponi. Utasema ni watu wa peponi kutokana na mavazi yao, utasema ni watu wa peponi. Kuna mtu mwingine akipata appointment, unajua pale kuna watu wengi, sasa itabidi nivae niqab. Anavaa niqab ile aingie gesti, si kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yapo yapo. Hatari sana. Sasa dua, anasema Mtume, kwanza mavazi yawe umeyapata katika njia ya halali. Kama umekuja nalo kwa bahati mbaya, basi fanya astaghfirullah. Hii dunia ni tofauti na wale wazee waliopita. Dunia hii hata wake zetu sisi hawatupendi kwa sababu ya maumbile yetu. Wengi wao wanapenda vitu vyetu. Ndio maana huwezi kumsikia mwanamke ana complain, mume wangu umeniacha kutwa nzima hujanibusu jamani, umeniacha kutwa nzima hujanikumbatia. Yeye ukimsikia ana complain, yani anawanunulia wanawake wengine nguo, mimi ananiacha hapa hapa. Ukimsikia ana complain, yani hela zote anaweka benki, mimi anipe. Acomplain kwa maana ya kimaumbile. Kwa nini mume wangu na usiku tatu hujanikumbatia? Kwa sababu akili zao wanawake wengi ziko kwenye vitu na wala sio mapenzi. Wanaume mpo? Sisi nao tumezidi, watatuacha sana. Tunapenda kuoa na hatujui kutunza. Mpo? Umesikia wameshusha sauti, tupo. Wameshusha sauti. Wallahi kuna wanaume wako hapa, ana mke, mke ana zaidi ya miaka 2 hajawahi kupata hata kanga yake ya India. Nasema uongo? Alafu namsikia kesho naongeza mke, kuwa na adabu wewe. Mke wa kwanza hajakupa starehe, anashinda sokoni. Kwa sababu mke akupe starehe, akae mbele yako. Sio anaenda sokoni kwamba anaenda kwa sababu ya kutafuta. Asipoenda nyumbani apaliki. Sasa ni nani kati ya mke na mume mwenye haki ya kusimamia familia? Nijibu ni nani? Nani? Wanawake wengi hapo ukiwaona wamechoka, wako hoi. Utafikiri milango ya geti iliyopitwa na wakati, kwa sababu ya kuiandikia familia. Hapa kuna mwanamke, watoto wa kiume ni yeye, mavazi ya watoto shule ni yeye, ada ya shule ni yeye, mavazi yake ni yeye, chakula cha nyumbani ni yeye. Unamkuta mwanamke asubuhi anaamka saa 12, hana hata haja ya kumsalimia mume wake. Akipiga tu, maana mwanamke analala nyuma. Asubuhi unamkuta anamtamka mume, kwa hiyo hivyo ndo naenda. Na beseni lake huyo, akirudi nyumbani yuko hoi, mpaka mume akita baba yuko, niache, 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 niache. Ukiwatazama wanawake wengi leo tunavyowatesa, itazame mikono yao. Wanawake wengi hawana mikono laini. Mwanamke mpaka akimpapasa mume wake, mwanamke mama ni matatizo, unaniumiza, unachana hapo. Hapo kuna donda, kuna njana hapo. Sasa mfano unafanya biashara ya viazi na samaki, mikono itasalimika. Kwa nini haya yanakukuta? Kwa sababu mume wako ameacha majukumu yake na akakukabidhi wewe. Sasa balaa baya sokoni kunahitaji mwanamke mcha Mungu ndo anaweza kufanya biashara. Mwanamke mwenye roho nyepesi atapigwa kama mpira wa daladala, na kila siku atakuletea ongezeko la faida. Na kwambia leo nimepata faida. Shilingi ngapi? No, 300,000. Mtaji wa 70,000 anapata faida 300,000. Ni mwanaume unasema wewe ni hatari. Una nuru sana mke wangu, una nuru. Wewe acha ujinga wewe. Kina mama nyewe kwa sokoni si mpo ampo? Maana sokoni hata wanaotongoza wana akili timamu, wanajua wanachokifanya. Mtu akija kutongoza anakuja kutongoza kikamilifu. Unaweza kuona mtu anakuja, niweke nyanya za shilingi 5,000. Alafu anampa mwanamke 10,000. Akitaka kumrudishia chombo, hiyo nimekupa tu. Unasikia mwanamke na jamani, kwa na roho nzuri. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amjalie. Hata ujinga hana roho nzuri, kuna kitu anakitafuta huyu. Basi ataenda, siku nyingine atakuja. Mteja wangu karibu jamani. Karibu. Mteja atakaa. Leo niweke nyanya za 15,000. Analipa 15,000 alafu anachukua shilingi 20,000, hii soda yako. Kwa kweli Mungu akujalie. Wewe jamani. Basi akiondoka na wale huyu baba kwa kweli fil janna ni ya kwako hiyo pepo. Kuna kitu anatafuta huyu. Sasa ngoja ile safari ya tatu. Utamsikia. Akisha basi naweza nikapata namba. Hamna shida. Namba tu. Wewe hamna shida. 0 7 6.
Inna lillahi, umekwisha tayari. Lakini sokoni, changamoto ya pili, sauti za kuwabembelezea waume zenu nyumbani, ndio mnaenda kuwabembelezea wateja. Maana mteja huwezi kumwambia hii nyanya 500, hii 700, lazima mwambie hii nyanya 500, hii 600. Au nasema uongo? Kama kuna sehemu mwanamke anatakiwa aende kufanya biashara au mcha Mungu ni sokoni. Kwa kabla ya kumpeleka mke wako sokoni, mpe dini kwanza, sivyo atakuletea sokomoko, sio soko. Na huko ndo kunatokaga hizi nguo tunazozikataa hapa, madera. Kuna madera yanaitwa ya Kisomali, huko ndo kunatoka hayo madera hizi tunazungumza. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwombaji wa dua atazame mavazi yake. Jambo la pili, kinywaji anachokunywa kabla ya kuomba dua. Yaani kuna watu mmekuja na maji, kuna watu mmekuja mmekunywa nini? Chai. Basi kabla ya kuomba dua, tazama vinywaji na vyakula unavyokula. Je, umevipata katika njia halali? Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hamtazami mtu ambaye anakula riziki ya haramu. Mwenyezi Mungu hajibu maombi kwa siku 40 ya mtu ambaye anakula riziki ya haramu. Jambo la pili anasema ihdharu qalbi hadha dua au hadha mas'ala. Muombaji wa dua aegemeze nafsi yake kwa nani? Hapa napo kuna kazi. Muombaji wa dua umtegemee nani? Nyie wengi hamuwagi serious wana, hasa wanawake. Unaweza kumwambia tieni nia, anaanza hebu Mungu wangu, kwa kweli hata nimeenda kwa Shabala wala dua hii, nikaenda kwa shehe, ngoja tujaribu. Amen. Huwezi kujibiwa. Kwa sababu unafanya nini? Unajaribu, hutaki kuomba dua. Dua anayeomba ategemea Allah anafanya nini? Anajibu. Allah Subhanahu wa ta'ala anasesa gusa. Mungu anamwaga wala hana kikao. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Allah Subhanahu wa ta'ala anasesa gusa. Yeye anamwaga tu anakupa. Wala haanzi kumuuliza jirani yako vipi huyu nikimpa na tabia nzuri? Wengine hampati kwa sababu mna roho za visokolo kwinyo. Mna roho mbaya. Ukipata laki tu mtaa mzima wakali. Unatoka nitawanyoosha. Kumbe laki mo ndani. Nitawanyoosha mwaka huu. Nani anaweza kupambana na mimi? Dike mimi. Allah anasema oho, huyu nikimpa milioni watu watalala, watachapa fimbo. Kwa wakati unaomba dua mtegemee nani? Alafu ukiweka nia usina hofu. Kwa mfano dua hii ya ngamia ni dua katika dua ambazo zinaleta majibu ya haraka. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini sio dua tu, kama kuna dawa chukueni. Moja katika vitu Waislamu mnafeli, wengi wenu ni ubakhili. Na wapa picha, angalieni mikutano ya wasiokuwa Waislamu, na ndio hawafanyiwi chochote, wanafanyiwa ujanja ujanja tu, kwa sababu majibu ya dua hasa yako katika Qur'ani na Sunna. Lakini angalia, ukienda pale Tanganyika Packers pale Dar es Salaam, Tanganyika Packers huku kuna mtu anafanya pale, siwezi kumtaja, nikimtaja nitakuwa nampigia promo. Sema la ilaha illallah. Pale kwenye eneo lake kiti peke yake unalipia elfu ngapi? Kila kiti cha kukalia unalipia elfu ngapi? Na viko viti 25,000. Kila kiti unalipia elfu ngapi? Nyinyi Waislamu hapa vikiwekwa viti afu waambie ulipie mtanzi. Allahu Akbar, la ilaha illallah, dua inauzwa ya Rabbi, imekuwa hela. Lakini message sio wenzenu wanapiga kelele. Haya, wenzenu wanaletewa maji na wanaona ni maji ya ziwani, wamechota ziwani. Yaani mtu anatuma maji ziwani na anaona magari yanaingia, yanaweka kwenye matenki maji. Wanaambiwa maji ya baraka 30,000. Watu mpaka wanataka kuuana. Sio wao, ni imani wanayoiamini dini yao wao. Kwa nini nyinyi mnashindwa imani na watu wasiomjua Mungu wala Mtume Muhammad? Kwa ukipata dua alafu ukapata dawa, ukipata dua ukapata dawa, Allahu Akbar. Mimi wengi amnifahamu bila shaka, wanaonifahamu hapa ni wachache, lakini mimi ni Abu Jadawi na Abu Jadawi mimi nimetoka naye mbali sana, toka tuko Nera, mtu kama Mama Khadija na Khadija kule wanajua. Abu Jadawi, moja katika vitu niliwahi kumwambia, nikamwambia Mungu amekupa vitu hivyo. Kwanza amempa elimu, alafu akampa kipaji, alafu akampa ukweli. Unajua Sheikh Abu Jadawi sio muongo kabisa. Yaani unajua ndio maana kuna baadhi watu wanamchukia. La kukwambia nakwambia kwako sitaki. Na ndio sifa ya Uislamu. Ukija kwa mimi nitaanza unajua. Huu ni unafiki huu. Kwa hiyo kule Nela tumeanza pamoja, unajua. Dua ngapi zimepita mimi sijali. Na mnajua nimetokea wapi? Mimi nimetokea Katavi. Nimetokea nyumbani Kigoma, nikaja Katavi kwa ajili ya hii dua. Niliposikia anachinjwa ngamia. Niliposikia anachinjwa nini? Ngamia. Ngamia iliwahi kuchinjwa Kigoma mara hiyo. Uwanja wa Tanganyika. Na wapa historia ya kwetu sisi. Na ni msukumo wa mama yangu pia. Wakati ngamia anachinjwa, aliyechinja ngamia alikuwa ni Sheikh Sabas. Uwanja wa Tanganyika. Wakati ngamia anachinjwa, yalipatikana mafuta ya nini? Watu wengi hawajui kwamba mafuta ya ngamia ni shifa kubwa sana. Tabu yenu nyinyi mnataka ukijipaka mafuta hapo hapo upone. Yaani ukijipaka, yeah, na ugonjwa uondoke. Hata Mtume katika Badri alipigwa akaumia, Bibi Aisha akaja na unga wa mti kumpaka majeraha yake. Alikaa zaidi ya wiki mbili. Mtume aliporogwa na Labidi ibn al-Asam, uchawi wa Kiyahudi. Mtume aliumwa miezi 6, hakupona hapo hapo. Wewe unataka ukipaka yeah, na uchawi mia. Sisi sio kun fayakun. Mwenye kun fayakun ni nani? Unapopata fursa ya mafuta ya ngamia, wallahi nakuwapieni. Mimi ndo maana nimekuja kukuombeni nimchukue shekhe na mpeleka Kongo kwa watu wenye mahitaji. Kwa sababu Kongo hakuna vitu kama hivi. Kongo Waislamu wanashindwa wanaenda kwenye maombi tu. Tena naenda naye sio utani, niliwahi kusema na ninaenda naye. Nienda naye siendi naye. Nyinyi hamjui, unajua nyinyi Waislamu wengi wa Mwanza, wengi si mnajua jua Ikulu Allahu. Kuna mtu amekukuruka ameshia alamtara. Basi ukimkuta na alamtara yake, alam tara kaifa fa'ala rabbuk bi ashabil fil. Basi anatamba na alamtara yake unaambiwa. Kongo wallahi nawapieni, kuna sehemu panaitwa Kabinda, kilomita 150 kutokea Mbuji-Mayi Kananga. Hiyo ni Occidental, kwa sababu kuna Oriental na Occidental. Occidental na Oriental ni Mbuji-Mayi na Kananga. Huko ni kwa Wakasai, hakuna dini. Uislamu ni asilimia 8.6. Yaani mkoa mzima unaweza kuwa Waislamu 3000. Imefika huko. Huko ndio ukisikia mbwa inachinjwa mishikaki unaikuta barabarani. Huko usili nyama ovyo. Nyani analiwa huko. Kila unachokijua huko kinaliwa. Isipokuwa Waislamu wachache ambao waliingia katika Uislamu na Uislamu kwa wakataza. Ndio nimeenda huko. Nimekuta khatibu anayehutubu msikitini amelewa. Siku ya Ijumaa Kabinda. Ziko hapa. Mazinga ananiuliza waulize, kama naulize nini? No, siwaulize. Ambaye sasa mimi sijui Kikongo, nikawauliza wakasema tuachie, huyu ndio shehe wetu. Mji mzima shehe huyu. Wewe umeona haya, ana wake wanane. Tukimkorofisha tu kidogo anasusa kusalisha. Sasa nani atatusalisha? Tuendelee hivi hivi. Unajua Uislamu kuna mambo sana. Kule kwa unajua hii Tanzania Mungu amewapa bahati sana, takbir. Mungu amewapa makabila mengi, alafu lugha ni hiyo. Uganda ukiwa pale Kampala, alafu kienda kule kwao na Idi Amin, ni ambako na mimi nimefika, wanapaita Arua. Hawazungumzi Kiganda. Kule Arua unaenda unajifunza lugha nyingine. Ukija Kampala unasikuta lugha, ukienda sehemu nyingine unakuta lugha nyingine. Lakini Tanzania wapi hawajui Kiswahili? Lafudhi tu. Ukisikia kwenye maulidi mtu anasema tumuswalieni mtume, unajua ngoma kutoka Kigoma ni Mungu. Ukisikia huko kwenye maulidi unasikia tumswalieni mtume kweli, unajua ngoma Kilimanjaro hiyo. Sasa ukisikia in fact tumswalieni mtume, unajua ngoma Bukoba hiyo. Maana ndugu zangu hawa ni watani zangu wenyewe, bila kuweka Kiingereza kidogo mambo haya yaende. Kwa in fact tumswalieni mtume, unajua ngoma hiyo wapi? Bukoba.
Hawanifanyi kitu kwa sababu ni watani zangu. Sema la ilaha illallah. Alafu nawapenda sana. Wahaya wanajua kupenda sana. Na inshallah ngoma ya pili nitaitoa Bukoba. Sema inshallah. Mbona mmenuna kwani kuoa ni haramu? Kuzini ndio haramu, kuoa sio haramu. Ukisikia mtu anasema tumchageni mtume, ndio ngoma Mtwara hiyo wa Makonde hao. Maana tumewahi kumsilimisha mtu pale Mtwara. Sasa kule mtu ni Mkristo, baba yake Muislamu. Baba yake akamuuliza, wewe nani amekuchilimisha? Akasema Majinga ndio amenisilimisha. Akamwambia chacha hivi, nataka Majinga akuchilimue chacha hivi. Akasema nini mchilimisha mwanangu anichilimue chacha hivi. Sasa kuchilimua ndio kufanya nini sasa? Sasa kule wenyewe kwa wenzetu wale Mungu amewajalia wale wanapenda dhikri kuliko kitu chochote. Yaani anaweza katoka mtu wa Mtwara Makonde, samahani wa Makonde kama mmo. Anaweza katoka Mtwara na dhikri mpaka Kigoma, lakini msikiti uko nyuma ya nyumba yake na haendi kusali. Mai mwene sole mwana lolezi kile failu kagwa kainuka kagwa kainuka kagwa. Sasa kagwa kainuka ndio maneno gani haya? Tumewahi kusalia hapa sehemu moja ya Mkuranga, tumeenda kusali. Imamu kakaa mbele anasalisha, yani wale watu wale. Anapiga yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwajamwe. Kuna vitu anaongeza mbele imamu. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwajamwe wa futihati samau fakanat abwaba babawe. Yani kuna vitu vinakuja naongeza mwanangu kule. Wasuyiratil jibala fakanat siraba kakawe. Alipofika inna jahannama kanat mirsada bandumwe. Kusikia moyo wake ndio hivyo hivyo shewetwe. Kule kwetu Kigoma nilienda Ijumaa Nyovu. Pale Ijumaa Nyovu nimeingia msikitini alfajiri. Sasa cha kwanza kilichonishtua, msikiti mzima ni wazee watupu. Hamna kijana hata huyo. Wazee watupu, ngoma wazee watupu hiyo. Nikigeuka hivi sioni kijana. Nikasema haya, basi tumemaliza kusali. Hiyo Qur'ani yenyewe sura Fatiha mpaka inaisha, mpaka imamu anamaliza nisema alhamdulillah. Tumemaliza kusali sasa kuna zile nyiradi. Nikasema labda tafute ni subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sasa nikasikia mmoja kwenye pembe anakuna Nikasema ngumi zinapigwa. Alipokuna nikasikia mwingine anasema uitizame akili zao na ngedere zangu hawana adabu, hawana adabu, hawana adabu. Basi kitu hawana adabu. Sasa ndio kina nani hawana adabu au nini? Kumbe ndio dhikri. Inna lillahi. Tukawaelimisha wakaelewa. Kuna mambo unajua unakosea kwa bahati mbaya. Kwa mfano unaweza kuwa, ndio maana unaambiwa imamu akiwa anasalisha hatakiwi kuwa anawaza sana. Yupo imamu mmoja lala na njaa. Kesho yake njaa akashinda nayo, anaenda kusalisha magharibi hajapata hata shilingi 10. Akakumbuka anamdai mtu mmoja anaitwa Maliki hela yake. Akasema nasalisha kwanza magharibi, nikimaliza tu Maliki leo atanitambua. Kaenda msikiti na Allahu Akbar. Mwanzo hata mwanzo nani? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki namdai.
Allah Allah.
Sasa haya pale Kigoma alipochinjwa ngamia, mama yangu alikuwa na mtihani ndani ya nyumba yake. Unajua ngamia mkitaka yalete majibu haraka, sikilizeni ni na mimi niwasaidie kuwapa matumizi. Semeni inshallah. Wangapi wanataka niwape matumizi ya majibu haraka? Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Sasa nyumbani kwetu sisi, mama yangu alikuwa na ugomvi na wifi yake, yani shangazi yangu mimi. Babangu ashakufa toka 2015. Shangazi anataka mirathi ya kaka yake. Yo wanawake ndugu zetu wa Kiswahili. Wewe ushaona shangazi ukaenda kudai mali kwa kaka yako. Walipogombana na mama anamwambia wewe hufai ila tutakugawia kwenye hizo hela ambazo tunalipwa huko Kagunga kijijini kwetu na bandari Kagunga kule, unajua wamejenga gati kule na sisi tulilipwa. Na zile hela zileta shida. Na wewe tutakupa. Wewe ni mbaya, kwanza ni mchawi.
Mama akamwambia wewe ndio mchawi, nilikuwa nimekustiri muda mrefu, wewe ni mchawi. Sasa mimi mama yangu ni muoga kidogo. Yaani hata mkilala akisikia tu paka wa wa. Basi nimekuona. Yaani hata paka kawaida. Unasema wameanza. Basi atatoa roho kwa shangazi yako. Mimi namkatalia namwambia hapana, shangazi hayuko hivyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.